Langu Mtumwa Pay Yusuph, mwenyekiti wa kamati ya utalii, biashara na kilimo. Tuko hapa Morogoro katika kazi zetu za kamati ya Baraza la Wawakilishi. Hii ni kamati ya utalii, biashara na kilimo. Tupo kwenye mizunguko wetu wa kamati. Lengo na madhumuni ya kufika huku Morogoro, tumekuja na wenzetu wa Wizara ya Biashara na shirika la ZSTC. Lengo na madhumuni, wenzetu hawa wa ZSTC wana mazungumzo na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya uzalishaji wa zao hili la karafuu. Sasa walitaka kuungana pamoja kwa kufanya hii biashara, lakini pia walihitaji hata kukodi eneo la ghala kwa ajili ya ununuzi wa karafuu zinazotoka huko Morogoro. Kwa hivyo tukasema kwamba kabla hili zoezi halijaanza, ingawaje mazungumzo yameshaanza, kwa uendelevu hili zoezi, tukasema hapana, na sisi wenyewe tuje kujiridhisha kwanza kuona hicho ambacho kinataka kufanywa kiuhalisia wake tukione, kwa sababu patatumika pesa ya serikali na kuachia tu pesa ikatumika bila kujua inatumika vipi ni vigumu. Baadaye tusije tukakamatana tukajalaumiana. Kwa hivyo tukaona tuje tuangalie na tujue kweli hiyo biashara kama itaweza kufanyika. Lakini tunashukuru sana, kwanza tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kutupa ushirikiano. Tumezunguka katika maeneo ambayo tuliyatarajia, ambayo tayari wenzetu washafanyia mazungumzo wa ZSTC, tumekwenda kuliona hilo ghala lenyewe, lakini kujiridhisha pia kwamba hawa wakulima wenyewe wa mikarafuu kama wapo na kuona hiyo mikarafuu yenyewe ipo. Kwa kweli tumeona mikarafuu ipo na hawa wakulima tumeona wapo na miche mingi wanazalisha, kweli tumeiona. Kwa hivyo tunaiomba serikali sasa hivi, zote serikali mbili kwa pamoja zikae pamoja kuona kwamba kile ambacho wamekianzisha wenzetu wa ZSTC wa Zanzibar, basi wakae kitako juu ya meza, isiwe ni mazungumzo tu sasa hivi, kifanyiwe utekelezaji wake, ili sasa kuona kwenye sehemu ya kilimo, lakini kwenye sehemu ya ununuzi, ili sasa hii karafuu yetu iwe na thamani na iwe na soko zuri zaidi.
Zao la karafuu linachukua miaka 3 kuanza kuzaa na miaka 5, 6 mpaka linapevuka kabisa. Tukijipanga sote kwa pamoja, in 6 to 6 years Tanzania anaweza akawa mzalishaji namba 2 wa karafuu duniani. Na sisi hilo tunaliona kama ni jambo kubwa sana sana sana.
Katika mkoa wangu na vimejizatiti kuwatika kuzalisha miche ya mikarafuu pamoja na viungo vingine. Programu kubwa iliyokuweko hapa, na pengine na kila siku tukifika hapa tunapigia kelele wao wazalishe, halafu sisi kama mkoa tutajitahidi kuona hii miche tunainunua ili tukasambazie tena wao au na wananchi wengine ambao wataweza kuzalisha katika mashamba yao. Hiyo ndio programu yenye halisi.
Tuliplani kwenye msimu huu tununue karibu tani 400 za Morogoro na Tanga kwa pamoja, japo kwamba msimu umekuwa mdogo, lakini zile operation ambazo tunatakiwa tuzifanye on ground za kuanzia, basi tutajitayarisha kwa ajili ya msimu wa mwakani, ikiwa miongoni mwa kuja kuona hizo mashine za unyevu, kuona hizo za kuchungia na mengine yote yafanyike hapa ili kwenda kwenye utekelezaji. Ni kwamba sisi kama shirika tumeona uwepo wa zao hili kwa wenzetu wa Morogoro na Tanga, kwetu sisi ni fursa, na experience tulionayo na ZSTC na wenzetu, basi tutashare experience, lakini vile vile tutafanya biashara pamoja, lengo likiwa lile lile kama alilolielezea kule mkuu wa mkoa kwamba ku increase volume of production, kwa sababu sisi hatusemi kwamba tunaenda kucompete na Morogoro na Tanga kwenye volume, kwa sababu wao ardhi yao ni kubwa, hatuwezi compete kwenye volume, lakini ile kwenye quality na mwingine tutashirikiana ili kuona kwamba tunakuja na bidhaa bora. Katibu tawala, mimi nataka nikupe tu my commitment ya kuendelea kwamba tutaendelea kushirikiana na kusaidiana kuona hili litaenda mbele kwa pamoja, sote in a win-win situation.
Jina langu ni Suleiman Makame Ali, ni mwakilishi wa wananchi jimbo la Ziwani, ni mjumbe wa kamati. Tumekuja kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kuja kuona uhalisia wa uzalishaji wa zao la karafuu Morogoro, kwa sababu tukiwa kule Pemba tunasema kwamba karafuu inazaliwa Pemba tu na Unguja, lakini kwa kweli na Morogoro wanafanya kazi kweli kweli. Nadhani baada ya miaka 10 Zanzibar itakuwa pengine tumepitwa. Lakini ushauri wangu hasa kwa wananchi wa Morogoro ambao wanalima karafuu, kwa sababu mkarafuu ni mti ambao kwamba hautaki hilaki, yani hautaki kusulubiwa. Kwa hiyo waitunze, wailee, lakini pia vile vile wasiikate.
Wakikata mikarafuu ndio karafuu wenyewe ndio inapotea hivyo. Lakini jingine ni wasihi sana kwamba sasa hivi kuna ununuzi wa majani ya karafuu. Kwa hiyo niwaombe sana, kwa sababu mbolea ya karafuu, mkarafuu ni majani wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana na majani ya karafuu waweze kuyaacha ili yale matende yakianguka ya karafuu, mikarafuu mengine iweze kuchipua. Kwa hiyo niwasihi sana na niwaombe wana Morogoro waendelee na kilimo hichi. Ni kilimo chenye faida, ni kilimo chenye tija kubwa na faida yake wataiona.
Kikundi kilianzishwa kwa lengo la kuhamasisha uzalishaji wenye tija wa mazao ya viungo katika milima ya Uluguru kwa ajili ya kutunza mazingira, vyanzo vya maji na kuongeza kipato kwa wakulima wadogo. Kikundi kimezalisha miche na kuigawa kwa wanachama wake kama ifuatavyo. Mwaka 2019 miche ya karafuu iliyozalishwa ilikuwa 2800. Mwaka 2020 miche ya karafuu 4600, miche ya mdalasini 2000. Mwaka 2021 miche ya karafuu ilikuwa 12,000, miche ya mdalasini 4000 na miche ya pilipili manga 7200. Mwaka 2022 miche ya karafuu 16,000, miche ya mdalasini 8000, miche ya pilipili manga 18,000. Mwaka 2023 miche ya karafuu 36,000, 38,000, miche ya mdalasini 12,000 na miche ya pilipili manga 15,000. Mwaka 2024 miche ya karafuu 68,000, miche ya mdalasini 18,000, miche ya pilipili manga 9,000. Jumla ya uzalishaji wa miche kuanzia mwaka 2019 hadi sasa ni miche ya karafuu 141,400, miche ya mdalasini 44,000, miche ya pilipili manga 49,200. Hivyo kufanya jumla ya uzalishaji wa miche yote ni kuwa na miche 234,600. Lengo la mwaka 2025 ni kuzalisha miche ya karafuu 100,000, miche ya pilipili manga 70,000 na miche ya mdalasini 50,000. Kikundi kinakabiliana na changamoto katika shughuli za uzalishaji kama ifuatavyo: mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa mvua za uhakika. Ombi letu kwa serikali kuwezesha kupata mfumo wa umwagiliaji kurahisisha shughuli za uzalishaji wa mazao ya viungo katika milima ya Uluguru.